Lakini mwanamke ambaye yuko vizuri, amepimwa akathibitika yuko vizuri, na mumewe naye amepimwa amethibitika kwamba mbegu zake ni nzuri, lakini ni kidogo, pengine kuanzia milioni 5 kwenda juu, basi huyo anaweza kufanya IUI. Mwanamke ambaye ana mirija imeziba, ana vimbe, aidha umri umesogea, ana endometriosis ama mayai yake hayapevuki, huyu mwanamke hawezi kufanyiwa IUI, na badala yake kama mumewe mbegu zake ni nzuri, ziko vizuri na hazina shida, basi familia hii itapata mtoto kwa njia ya IVF. Lakini ikiwa mwanaume mbegu hana kabisa ama ni kidogo sana na umbo lake halieleweki, basi familia hii hata kama mama yuko vizuri kiasi gani, ikiwa mwanaume mbegu zake zina shida, ni kidogo sana, labda 100,000, ni kidogo sana, labda chini ya 100,000 au chini ya milioni 1, basi familia hii inaweza kupata mtoto kwa njia ya intracytoplasmic sperm injection. Na mwanamke anapokuwa anataka kupata mtoto kwa njia ya ART, kwa maana ya Artificial Reproductive Technology, ambayo kuna sifa zake. Mwanamke ambaye anataka kupata mtoto kwa njia hii ni kwamba ni lazima kwanza awe na sifa kadhaa za kuweza kuqualify ama kuweza kuwa na sifa ya kupata matibabu ya ART. Mwanamke aidha amekaa katika ndoa kwa muda mrefu na ikathibitika kwamba yeye mwenyewe yuko na tatizo labda la mirija ama mayai yake hayapevuki ama ana vimbe au amefanyiwa upasuaji wa aina nyingi, lakini bado hawezi kupata nafuu, kwa maana amepimwa mume wake yuko vizuri, lakini yeye amejaribu kushika ujauzito kwa muda wa miaka mingi, lakini bado hashiki ujauzito. Mwanamke huyu ana sifa ya kufanya Artificial Reproductive Technology treatment, kwa maana apate matibabu ya ART. Na katika hali ya kawaida mwanamke huyu kama mumewe yuko vizuri atakwenda kufanya IVF. Na katika kufanya IVF kunakuwa na protocol. IVF inakuwa na protocol zake, inakuwa na maelekezo muhimu. IVF ina protocols ambazo ni lazima zifuatwe. Kuna processes nyingi, kuna hatua nyingi ambazo zimejaa hatua muhimu ambazo lazima mwanamke azifate. Anapopata siku zake, kuna dawa maalum atapewa, na baada ya kupewa dawa maalum kuna vipimo vingi atafanya. Ataendelea kupata vipimo vingi mpaka pale pengine mayai yatakapokuwa yamepevuka na kuvunwa. Na anapopata mayai yanapopevuka na kuvunwa, basi mwanamke huyu ataanza kuandaliwa kwa ajili ya kuwekewa watoto, kwa maana ya mzunguko ule mwingine. Ikiwa haya mayai yaliyotolewa pengine yatathibitika kwa wataalamu kwamba mayai haya yako vizuri. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa anataka kufanya vipimo, amini kwa maana ya kufanya matibabu ya IVF, lazima aelewe kisaikolojia ya kwamba IVF ama ICSI ama IUI au ART kwa ujumla, maana yake ni kwamba inajaribu kusogelea nature. It is just trying to mimic the nature. Kwa maana kwamba hakuna ambacho kinafanyika ambacho kiko against the nature. Hapana. Kinachofanyika katika ART ni kuhakikisha kwamba ule mwili unatengenezewa mazingira ufanane na ule uhalisia wake. Kwa hiyo hakuna process yoyote itakayofanyika kwa huyu mwanamke ambayo itakuwa nje ya mfumo ambao nature yenyewe huwa inaitaka. Kwa maana kwamba lazima mwanamke anayetaka kufanya matibabu ya ART ni lazima aone siku zake kwanza. Hata kama zilifunga siku nyingi, huyu mwanamke lazima mtaalamu ampatie matibabu Halafu siku zile zionekane. Zikishaonekana zile siku, basi mtaalamu ataanza kumwandaa kulingana na shida yake, namna gani atakavyoweza kuachivu huyo kupata mtoto. Kwa hiyo itategemea mwanamke mmoja mmoja. Kila mwanamke katika ART anakuwa na jambo lake yeye. Kila mwanaume katika matibabu ya ART anakuwa na jambo lake yeye. Si kila mtu anapokwenda kutibiwa matibabu haya anakuwa anafanana na mwingine. Kila mtu ana sababu zake, ana jambo lake na linatakiwa.